Sherehe leo.
Hii hapa ni Cheni TV, tupo hapo ukumbi wa Kuala Lumpur kwa ajili ya kusherehekea send off party ya Veronica. Hawa hapa nyuma unaoona ni ndugu zake ambao wamekuja kusherehekea pamoja naye ama wamekuja kusherehekea pamoja na familia. Niko na dada hapa, hongera sana kwa kupendeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Emanuela.
Naitwa Hilda Limo.
Elda, wewe ni nani kwa Veronica?
Mimi ni dada mkubwa, yani wa kwanza kuzaliwa nyumbani.
Wa kwanza kabisa
Mimi ni dada.
dada kabisa wa Veronica.
Mimi dada kabisa Veronica.
Kwa kweli namshukuru Mungu, Veronica ni binti mmoja ni mzuri, ni mtoto mwenye utii, amejiheshimu mpaka alipofikia hapa alipo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, ametuonyesha mfano mzuri. Amewapa heshima wazazi wetu na sisi dada zake, kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Veronica kwa kweli ni mtoto mmoja ambaye yupo vizuri sana. Ana tabia nzuri, ni mtu wa watu.
Bana, hii hapa ni Cheni TV usiku huu hapa. Bana, kila mtu kimwangalia ana furaha kweli kweli. Na mtu aliyesababisha tabasamu kwenye nyuso za watu si mwingine ni huyu hapa, yupo ndani ya gari, anaitwa Veronica. Veronica, mambo?
Safi.
Unajisikiaje siku hii hapa leo?
Najisikia furaha sana.
Hongera kwa kupendeza.
Nashukuru sana.
Tuanze na makeup. Nani kufanyia makeup?
Top Fair.
Okay, na gauni
Gauni anaitwa Octaviana.
Rihanna, okay. Hereni.
Hereni anaitwa Glory.
Okay, tuje kwenye rangi sasa ulizovaa usiku hapo leo. Kwa nini ulichagua rangi ya red na sio rangi zingine?
Rangi ya red naipenda sana.
Red unaipenda sana.
Yeah.
So red is your favorite color, right?
Yeah.
Your hubby to be rangi yake favorite color ni ipi?
Hey.
Yeye anapenda red. Kwa hiyo siku ya Valentine waga mnavaa red, right?
Tunavaa red.
Okay. Unaenda kwenye ndoa, walikufanyia kitchen party, si ndio?
Hapana, sijafanya.
Okay, ukufanyia kitchen party. Ni kitu gani hasa ambacho kikubwa umejifunza nyumbani ambacho unahisi kwenye ndoa kwako kitakuwa ni msingi mkubwa kabisa?
Yeah, kitu nilichojifunza nyumbani kutoka kwa wazazi wangu, kutoka kwa ndugu zangu wakubwa na wadogo ni upendo. Upendo. Upendo unasababisha hata sio familia tu, hata kwa ndugu, hata kwa jamii ambayo inayokuzunguka pia. Upendo, ukionyesha upendo kwa unaonekana kwa jamii.
Unaondoka nyumbani, mtu gani hasa ambaye utakayemmiss?
Wazazi wangu, ndugu zangu wote.
Baada ya kufuatana naye niliongea naye, utamisi nini kutoka kwake?
Okay. Nitamisi mapishi yake sana, mpaka tulikuwa tunamuita mkono wa dhahabu.
Unajua sana Okay. Pishi gani hasa ambalo akipika yeye unasema jamani, mashallah huyu mtu kapika chakula kizuri sana.
Chapati maharage,
Chapati maharage. Na wewe sasa tuje kwako. Unajua sio kumsifia tu jirani. Wewe ni mpishi wa pishi gani zuri?
wali samaki.
Wali samaki.
Yeah.
Okay. Na Mr. mimi najua ushawahi kumtembelea kwake. Ushawahi kumpikia chakula ama nyumbani najua ashaikuja. Ama ukweni najua ushai wewe katika kutambulisha bana huyu ndo nini ndo girlfriend ndo nini, najua kuna siku alikuachia jiko upike kidogo. Chakula gani ambacho wewe yani chakula gani ambacho yeye Mr. anakipenda sana ukimpikia?
Napenda wali samaki.
Anapenda samaki. Okay. Na naona vitu vingi sana mnaendana. Sawa. Tabia gani ambayo yeye anayo na wewe unayo?
Tabia.
Watu wapole.
Wote wapole, utamuona.
Kweli? Okay. Labda unajua unaamini katika ahadi. Do you believe in promises? Unamwahidi nini?
Namwahidi kumpenda siku zote na ninamuomba Mungu kwa nguvu zangu siwezi. Ila namuomba Mungu aweze akaniwezesha zaidi kumpenda zaidi na zaidi.
Tuje kwenye nguo za bwana harusi sasa. Ilikuwa ni idea yako ama ilikuwa ni idea yake ama hujamuona alivyovaa?
Nimemuona.
Umeona? Amekutumia na picha. Kapendeza.
Kapendeza.
Ilikuwa ni idea ya nani zile ile hiyo nguo aliovaa?
Tulishauriana, ni idea yetu wote.
Na nani alikuwa designer wa nguo ya bwana harusi?
Jina simfahamu kwa sababu ni mara ya kwanza kufika pale afu.
Sasa tunarudi nyuma tena kidogo. Siku aliyokuambia nataka nikufanyie engagement, mtu wa kwanza kumwambia bana mimi baby anataka kunifanyia engagement alikuwa ni nani?
Mtu wa kwanza ni mama.
Mama. Okay. Mama baada ya mama kumwambia yeye alisemaje?
Alisema ni sawa, haina shida.
Alivyokuambia kwamba nataka nikufanyie engagement, uliamini ama bado ulikuwa na mashaka kwamba mtu kweli atakuja?
Niliamini.
Na siku alivyokuja nyumbani ulijisikiaje?
Nilisikia furaha sana.
Okay, aliyekusimamia send off yako ya leo ni nani kwako?
Ni rafiki yangu mpenzi sana, anaitwa Stella Henry.
Mpo naye kwa muda gani kwenye urafiki?
Napata kama miaka 9.
Miaka 9. Yeye kaolewa.
Kaolewa.
Okay, asante sana. Mimi nitazungumza naye zaidi yeye.
Asante, karibu.
I have this one beautiful lady. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Stella.
Stella, umependeza sana.
Asante.
Tuanzie makeup, nani kafanya?
Amefanya Topea.
Top Fair. And the dress?
Dresi nimeshona kwa fundi mmoja anaitwa Tupa.
Na kiatu?
Kiatu nimenunua Sinza.
Kwa haraka haraka juu mpaka chini leo umevaa shilingi ngapi? Siri yetu.
Juu juu mpaka chini. Nywele ya mosti kama 600,000, nguo 200,000 kama na kitu hivi.
Kwa hiyo tutatembea na kama milioni fulani hivi. Okay, tuje na color ya hii dress yako. Kwa nini uliamua kuvaa color ya blue? Kwa sababu harusi amevaa red. Do you think blue na red zinaendana?
Ya biharusi ana kala ambazo amechagua ni dark blue, red pamoja na pinki.
So ilikuwa ni idea ya bi harusi, sio idea yako wewe. Okay, ingekuwa idea yako wewe umvalishe bi harusi siku hapa leo, ungependa kumvalisha rangi zipi hasa? Na nyinyi mngependa mvae rangi zipi?
Mimi ningependa kumvalisha red hiyo hiyo.
Ambayo anaipenda yeye. Na ulovaa hiyo blue, are you comfortable with ama wewe unatamani uvae rangi nyingine, lakini kutokana na mapenzi ya bi harusi sasa ngoja tu nivae rangi hii.
Hapana, nimependa.
Penda. Nani Veronica akaniambia mpo kwenye urafiki for more than 9 years now. Kitu gani hasa ambacho kimewaweka nyie pamoja zaidi ya miaka 9?
Kwa kweli kikubwa naona kama ni upendo. Sisi kama binadamu kuna wakati tunakoseana, kuna wakati tunajua kusamehe. Kila mwanadamu ana mapungufu, hakuna aliyokamilika. Lakini unapojua kusamehe, basi nimekaa na Vero muda mrefu kama miaka 9, namfahamu, ni rafiki yangu, ndugu yangu, rafiki yangu, yani wa karibu mno.
Okay, na kitu gani hasa ambacho unajivunia kutoka kwa rafiki yako?
Vero najivunia kutoka kwake kwa kweli. Kitu cha kwanza ninapenda Vero ni mcha Mungu, anampenda Mungu, ana hofu ya Mungu na ni binti mwenye hekima. Kwa kweli najifunza kupitia yeye pia.
Wewe upo kwenye ndoa. Sawa. Ili ndoa idumu inahitaji nini na nini?
Ndoa ili idumu inahitaji upendo na uvumilivu.
Upendo na kuvumilia yapi hasa?
Yeah.
Ndoa hatuyajui hayo. Kuna wale mabachela ambao wanatuangalia sasa hivi hawajui ya kwenye ndoa ya kuvumilia ni yapi na yapi.
Unajua kwenye ndoa kuna changamoto zake. Sio
Maana unajua kila mtu anaongeaga bana, ndoa inahitaji upendo na uvumilivu. Tunavumilia yapi hayo?
kuvumilia ni pale ambapo mtakuwa mmekwazana kwa njia moja au nyingine. Kuwa na uvumilivu ina maana, lakini yote yanabebwa na upendo. Unapokuwa na upendo utakuwa na uvumilivu pia ndani yako. Kwa hiyo uvumilivu ni changamoto zipo nyingi kwa kila binadamu, kwa sababu unaenda kuishi na mtu ambaye hujaikaa naye, ulilelewa huko, yeye alilelewa huku. Kwa hiyo mnapoenda kukutana, kuna wakati kuna tabia ambazo hazitaendana wewe na yeye, ndo hayo kuvumilia kwake sasa.
Asante sana.
Asante.
Na wewe utaingilia wimbo gani?
Mimi na mimi nimemix nyimbo mbili.
Si nyimbo.
Yeah.
Kanasema sana nikuone.
Asante.
Na huyu hapa ukimuona unaweza kusema ndo Miss Tanzania mtarajiwa. Lakini ni mke wa mtu. Tuna watoto wangapi?
Hapana, sijabahatika.
Hujabahati. Bado mpya mpya kwenye ndoa huyu. Jamani, hapa ni Cheni TV, mimi naitwa Black David. Asante sana.
Sherehe leo.